Nashukuru Mungu kila mtu yuko vizuri na tupo tayari kuelekea mchezo wa kesho wa NBC. Kwa hiyo naamini kila mchezaji amejiandaa vizuri na kila morali ya mchezaji ipo juu. Naamini kesho tutapambana vizuri na tutaweza kuipatia pointi tatu timu yetu.
Sawa. Maswali kwa mchezaji? Endelea. Baki nayo.
Yahaya, mnakwenda kucheza mchezo dhidi ya Mbeya City. Pengine labda tutarajie performance ambayo tunaiona tofauti na msimu wa mwaka jana mkiwa kama wachezaji, lakini pia vile vile mnazungumza kitu gani hasa kuelekea kwa mchezo huu ukiwa kama nahodha pamoja na wachezaji wenzio kuelekea kwa mchezo huu wa kesho, na una umuhimu kiasi gani kwa upande wenu?
Kuelekea mchezo wa kesho, mchezo ni muhimu kwa upande wetu na kila mtu amejiandaa vizuri. Naamini kesho kila mtu ataipambania timu inavyotakiwa na tutaperform vizuri, na tumeona msimu ulioisha namna ambavyo tumemaliza haikuwa nzuri kwa upande wetu. Kwa hiyo kwa msimu huu unaokuja naamini kila mtu amejiandaa vizuri na tutapambana vizuri, tutarekebisha kile ambacho tulichokosea msimu ulioisha.
Sawa. Swali la pili.
Raha ya sherehe uianze mwanzoni mwa msimu, ndio inakuwa inanoga vizuri kweli kweli. Msimu wa mwaka jana mechi yenu ya kwanza mlitoa sare. Hii ni mechi yenu nyingine ya msimu wa mwaka 25 26. Pengine labda tutarajie sherehe nzuri haswa na kile ambacho mnakitarajia mkiwa kama wachezaji kuelekea kwa msimu huu.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri sababu tuliona msimu ulioisha namna ambavyo tumeanza. Kwa hiyo kupitia hicho ambacho kilitokea msimu ulioisha, naamini kila mtu amejifunza na ameona wapi amekosea. Kwa hiyo kuelekea msimu huu kwa kupitia maandalizi tuliojiandaa kuanzia Karatu mpaka kuelekea Rwanda, naamini mechi zimetujenga vizuri. Kwa hiyo naamini kesho tutapambana vizuri, tutaanza msimu vizuri kabisa.
Shukrani sana Yahya.
Asante sana.
Tunatakia kila la heri kuelekea mchezo kesho.
Asante sana.
Coach, wish you all the best.
Thank you.
Okay. Naam, na hivyo ndivyo ambavyo tuna Frank, you are most welcome.
Oh, thank you.
Talk to the media on behalf of others player of Young Africans. How are you ready for the game?
Well, me, yeah. First of all, thank you for everything, and then yeah, first of all, thank you. Me as a player, we've really worked hard with my colleagues, and then during the preseason, everything went on well. And then we young Africans, people know we are good side. So we're just gonna do our best, and then tomorrow's game is gonna be a good game, and fans should expect good game and then a maximum win.
Sawa, maswali matatu kwa mchezaji.
Asiki, hello. First of all, I'd like to congratulate you for the big step. Do you have any pressure as a younger player going the first match in this Premier League?
For me as a player, I don't have any pressure because I've played this NBC League before, and then despite me playing younger, it's just a normal thing for me. So there's no pressure for me.
Swali la pili kwa mchezaji. Second question. Okay, friends, talk to the Young Africans fans ahead of tomorrow's game.
Well, we're going to make sure we do the good things that you always love, and then we pray that everything goes well, and then we're gonna say come in your numbers, and then we're gonna make you smile.
Okay, thank you and wish you all the best for the tomorrow's game.
Thank you.
So now we can.
Thank you.
Naam, ni mkutano huo waandishi wa habari kuelekea mchezo namba 14 wa ligi kuu.